Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Meru County, ambapo mmoja ya wabunge wa serikali ya Kenya Kwanza alikuwa amejitokeza kwenye haya maandamano ya siku ya leo ili kujaribu kuzungumza na wananchi na kuwatuliza wasiendelee na maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Lakini watazamaji wangu, kwa mshangao wake, yale mambo ambayo amekumbana nayo ni polisi tu ndo amekuja kumsaidia dakika ya mwisho. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna mbunge moja kutoka kule Imenti North, mbunge ambaye anajulikana kama Rahim Dawood. Katika haya maandamano ya siku ya leo kule Meru County aliamua kujiunga na maandamano, lakini yeye hakuwa anaandamana akisupport haya maandamano ya kupinga bei ya mafuta. La hasha, yeye alikuwa ameenda kuleta amani na utulivu na kuzungumza na wananchi wasitishe haya maandamano. Lakini kwa mshangao wako watazamaji wangu, baada ya kujitosa kwenye hayo maandamano alijipata taabani, akaanza kupigwa na mawe, akaanza kupigwa na akasalimiwa kidogo watazamaji wangu, na ni maofisa wa polisi ndio walikuja kumwokoa dakika ya mwisho. Yaani wananchi wamechoka na hao wabunge ya serikali ya Kenya Kwanza. Mbona wanakuja ground na waendi kule kwenye bunge la kitaifa kuwatetea? Wanakuja ground kufanya nini? Sasa hivi ni wakati wa vitendo. Kama wewe ni kiongozi, hakikisha kwamba unawawakilisha wananchi mahali ambapo inafaa. Kama ni bungeni, enda uzungumzie mambo ya kuwasaidia wananchi. Kama ni ground, ingiana na wao, uwasikize, waendelee na vile ambavyo wanataka, bali sio kuingia pale wewe ukiwa na nia tofauti ya kutaka kuwaomba ama kuzungumza na wananchi waachane na maandamano. Hakuna mbunge mwingine ambaye amejitokeza kwenye haya maandamano ya siku ya leo, watazamaji wangu, na kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule Mlima Kenya, lakini ni huyu tu mbunge wa Imenti North, Rahim Dawood, ambaye ameamua wacha aone vile ground ilivyo, ajaribu kama atazungumza na wananchi, lakini natumai ya kwamba amejifunza jambo fulani na hatowahi rudia tena jambo kama hilo, kutaka kuingia kwenye haya maandamano ya wananchi ambao wako na hasira, wananchi ambao wamekuwa embarrassed, wamesalitiwa na viongozi ambao waliwachagua, kwa sababu tangu ongezeko la bei ya mafuta iweze kutangazwa hapa nchini Kenya, hakuna mbunge hata moja ambaye amesimama na kusema kwamba anapinga ongezeko la mafuta. Wote wapo kimya, isipokuwa tu watazamaji wangu mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ni mbunge tu ambaye tumemzoea, yeye amekuwa mstari wa mbele kupambana na hii serikali wakati inapandisha bei ya mafuta. Aliweza kuzungumzia hilo swala, lakini wabunge wengine wote wapo kimya. Wao ndio tunawategemea wazungumzie huu mswada pale kwenye bunge la kitaifa, waseme ndio ama waseme hapana. Lakini unaona kimya kinazidi kutanda, watazamaji wangu, na unaona nchi imetumbukia tena kwenye ghasia na fujo, ghasia ambazo hazijulikani zitaisha lini, maandamano ambayo hayajulikani yataisha lini. Na unaona tayari siku ya leo imekuwa ni total shutdown. Kuna watu ambao hawajaenda kazini, kuna watu ambao hawajaenda shule, wanafunzi hawajaenda shule, kuna watu hawajaenda hata shughuli zao za kibiashara kwa sababu utapitia wapi, wengine hawajafungua maduka. So unaona mtazamaji wangu, kumekuwa na total shutdown leo kuanzia Monday, kesho ikikuwa hivyo na Wednesday ikikuwa hivyo, kweli mambo yatakuwa namna gani? Huyu mbunge watazamaji wangu ameponea kwa sababu alikuwa ameanza kupokezwa kichapo, alikuwa ameanza kusalimiwa salimiwa, lakini akabahatika kukimbia karibu na maofisa wa polisi ndio waliweza kumuokoa. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule maeneo ya Meru County uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, wakati huyu mbunge amejipata taabani. Yeye juhudi zake za kuleta amani na utulivu zimegonga mwamba. Yaani wananchi hawataki mambo ya kuzungumziwa sasa hivi, ni vitendo. Na vitendo ni kufanya nini? Vitendo ni waone bei ya mafuta imetoka shilingi 242 mpaka shilingi 200, mpaka shilingi 170. Bila hiyo sioni kana kwamba haya maandamano yataisha, kwa sababu nimekuelezea kwamba ni maandamano ambayo yameanza leo, sio eti yalikuwa yafanyike leo Monday peke yake, ni leo na ni leo na kuendelea mbele mpaka ile siku ambapo serikali itawasikiza wananchi na kureview hii bei ya mafuta. John Mbadi, watazamaji wangu, waziri wa fedha, alikuwa amesema kwamba hii bei itasalia hivyo mpaka mwezi ujao tarehe 14. Lakini huko ni mbali watazamaji wangu, wananchi watakuwa wameumia zaidi. Wananchi wanataka sasa hivi, hawataki kuahirishwa mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 6. Nakomea, nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo kule Meru County, huku maandamano yakiendelea kushuhudiwa kuwafurusha kwa viongozi ama mbunge yote ambaye anaonekana kutaka kusitisha haya maandamano. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Pale ukiangalia ukienda jukumuni mingi, ukihitaji hata kununua kitu ya kukula ni shida. Juu hii serikali sisi tunaomba tu hii serikali ipunguze maisha na tutashukuru sana. Amen. Yeah.
Ongea Harriet. Kiswahili.
Halo.
Useme vile unaathirika na ungetaka hii serikali ifanywe kama hiyo mafuta imepanda sana. Sawa.
Mimi naitwa Armstrong Mbai Njagi.
Itakuja hivi. Haya, sawa.
Mimi naitwa Armstrong Mbai Njagi. Nafanya kazi na Maguna Wholesalers. Vile ningeambia wananchi, kitu ya kwanza wasiharibu mali ya wenyewe, wafunge barabara na wasiakishe moto na wasiharibu mali ya wenyewe. Sababu hiyo tunazidi kuharibu mali ya wenyewe, ndio tunazidi kuathiri uchumi. Hata kama mafuta imepanda, tusipoharibu mali ya wenyewe, uchumi inateremka kidogo. Na tunaomba president ajaribu juu chini ateremshe uchumi kabisa, ndio mwananchi asiathirike, especially shule. Shule saa hii iko na bei kali sana. Ukiingia PP1, hii grade 1, grade 9, grade 10, iko masomo yake iko juu zaidi kwa pesa, na mapato ya mwananchi ni kidogo. Tuangalie na president, our governors, our MPs wote wakae chini wasuluhishe hii maneno, sababu vita haisaidii kamwe. Vita.
Kwa majina mimi ni David Mutethia, mkaaji wa Makutano. Kwa wote, si wote wenye tumetokea hapa ni kwa ajili moja tu, fuel imepanda. Saizi kila kitu nasikia kila kitu iko high. Juu hadi nyanya siku hizi tunanunua moja shilingi moja ni 30. Itakosa kupanda aje? Na fuel wamepandisha. So hadi rais anafaa angalie, ajue mwananchi wa chini huku kwa ground tunateseka.
Majina kamili naitwa John Mobichi. Mimi ni dereva wa matatu kaunti ya Meru. Kasongo ametupandisha maisha juu kabisa, mafuta ametupandishia kabisa, hata tunashindwa kupandishia mwananchi gharama. Mwananchi anaenda na ile pesa ya zamani. Kwa hivyo Kasongo ni aende one term. Tunampeleka one term. Sisili. Sisili.
Ametuzoea.
Kasongo ashuke ama ashushe.
Ashuke.
Ashuke ama ashushe, ashukishe mafuta.
Venye atataka afanye.
Ni one term.
One time.
Sisi wenyewe bro, mimi naitwa Kim. Mimi ni rider wa bike, lakini manze tunahangaika. Sasa hii sisi ni wa bike, sisi wenyewe hatuna mtu mwenye kututetea ama nini. Unajua customer mwenyewe kumwambia alipe 200 mahali alikuwa analipa 100 ni ngori manze. Tena mafuta iko juu, wewe mwenyewe mpaka unashindwa kumwambia 200 ama ni nini, unaelewa?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo unaona huko ni Meru County, na haya ni maeneo baadhi ya ngome kubwa za UDA, lakini unaona mambo ni one term. Nimeelezea kwamba sasa hivi hakuna mambo ya UDA ama sisi tuko two term, kila mtu anaathirika. Sijaona mtu ambaye anaingia kwenye maandamano kusupport bei ya mafuta. Unajua mambo mengine wamekuwa wakijitokeza wanasema hata wao wako kadi wanaandamana kupigia debe chama cha UDA, lakini sasa hivi hakuna kuingia ground mseme mna support mambo ya two term ama mna support ongezeko la bei ya mafuta, kwa sababu kila Mkenya, watazamaji wangu, ameathirika. Yule Mkenya ambaye yuko kule Busia anaathirika kama yule ambaye yuko Tana River, yule yuko Nairobi ni the same na yule ambaye yuko kule Kwale. Yaani bei ya mafuta imeongezeka kila mahali, na ili ongezeko la bei ya mafuta, watazamaji wangu, limefanya gharama ya maisha iweze kupanda juu na kuwalazimisha wananchi sasa wasikuwe na lingine ila kusema enough is enough na waingie kwenye maandamano kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. Watazamaji wangu, wale ambao walijaribu kuingia makazini leo wajue kesho mambo huenda yakaharibika zaidi. Ni maandamano ambayo yameanza leo na hayajulikani yatakwisha lini. Pengine more directives ziweze kupeanwa na matatu operators pamoja na truck operators. Wakisema ni sawa, wameachana na maandamano, ni hivyo, kwa sababu haya maandamano wao ndio walikuwa wameongoza, wao ndio walisimamisha usafiri, wao ndio waliweka magari mbali na bus stations, waliweka magari mbali na stages, kwa sababu wana boycott, wanapinga ongezeko la bei ya mafuta. Wewe mtazamaji wangu, sijui maeneo ambayo uko sasa hivi hali iko namna gani kuhusiana na haya maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya petroli pamoja na diesel. Watu wamejiunga na maandamano ya siku ya leo ama huko Hali ni tulivu na watu wanaendelea tuna biashara zao kama kawaida. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.